Ya daktari pia amenisaidia. Nawashukuru tu sana kabisa. Ya.
So, unaona pia bro umejipanga vizuri nini, so hadi weko fit.
Iko sawa, iko sawa. Kama unaona huyo naye tunapelekana mzuri. Unaona huyo sio kaa Cyrus sasa hivi. Tunapelekana naye vizuri.
Huyo hawezi kuwa kama wewe.
Hawezi fikiana.
Ule mwenye ako huko ule mwenye ako huko nani ndio hatujaongelea, hatujaongea na yeye.
Huyo mwenyewe ako na heshima zake, sio kaa huyo achana. Unaona sasa yako busy kwa na customer. Sio bibi na sio nini.
Bro.
Ni mfanyikazi wangu bana.
Mbona ukaweka boy huko? Hapo ukaweka boy, mbona huko ukaweka
Unaelewa, lazima hapa kuna mwanaume juu ya kuinua hizo vitu mzee.
Nimeshamrudishia kila kitu kyake sasa hii niko poa, mimi sina shida. I think hakuna kitu tena unanidai.
Sasa hakuna, mimi sina bana nyinyi sasa.
Ama tena utaenda tena kwa daktari tena.
Pia siwezi enda kwake tena, lakini lazima sawa, ni sawa.
Na kwa nini umenifanyizia hivyo bro? Mimi nimemsaidia by the way.
Umemsaidia aje?
Umenisaidia wapi?
Nimekusaidia.
Aje?
Nimekusaidia mimi mwenyewe kupata kazi.
Nimemsaidia.
Aje?
Huyo anadai eti huyo aweze kumpea mimba.
Umenisaidia wapi?
So mimi nikafanya hivyo, sikusaidii.
Ni nini? Si umeweka chini ukaniambia unataka ball.
Na si ni ukweli uzalishi.
Ati? Yaani unanianika kwa mbona nianike kwa kamera bro?
Oya bro. Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya guys man. So guys, leo pia Jeremy ameniita ameniambia bro kuja, akanipea direction mpaka mahali ya hardware yake yuko, so tumefika, tumepata ndio yake hivi imefunguliwa. Yeah bro, kumbe kwani ushaajiri watu wengine?
Mimi nishaajiri watu wengine bana.
Ulifuta hawa?
Haya, hao ndio wafuta kabisa. Si kama unaona nimeandika mwingine hapo hivyo. Watu ni wageni hapa nishaandika.
Aje bro?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jode.
Oh.
Poa sana.
So, uko aje?
Niko poa.
Uko fit?
Yeah.
Uko aje bro?
Uko fit.
Uko fit? Uko fit?
Niko poa.
Yeah. So ile siku niliona walikuwa mambo ilikuwa mbaya nini na nini, so leo nimekuja nikapata wako sawa. Sijui mliongea aje na daktari, ulimpigia simu akakwambia?
Mimi kama vile ulikuwa umeniacha nilikuwa na hali mbaya kabisa. Nilikuwa nalilia tu hardware yangu nipate pesa zangu. So hiyo siku niliita daktari pia, uliona pia nilifanya maneno. Namshukuru tu sana huyo daktari. So huyu pia hiyo siku uliona pia alijaribu kunibeg sana nirudishe Cyrus na Cindy kwa ile hali yao ya kawaida. So usiku huo mimi nilienda nikafikiria, nikapigia daktari wangu simu, nikamwambia anaweza warudisha kwa hali yao na lakini hawafanye vile wataleta nini, watanirudisha pesa zangu na watanifungulia hardware yangu. So jana vile nimekaa, Cyrus amenitafuta yenyewe, daktari amefanya kitu mzuri hapo kabisa, namshukuru. Cyrus mwenyewe alinitafuta akaniambia twende mpaka kwa hardware yako, akanifungulia, tukafanya naye vile alinifungulia, tukaingia naye ndani, tukafanya naye hesabu, tukaona kila kitu kama iko sawa. Vile tuliingia tulipata kila kitu iko sawa, iko sawa, hakuna kitu ilikuwa. So tulimaliza na Cyrus akanirushia hiyo pesa ingine ilikuwa imebaki. Hiyo ingine nani Cindy alisema ataniwekea, ataniwekea. Mimi nawashukuru sana daktari kabisa, Msafiree pia alisema atani transact kwa simu actually.
Nakuwekea wapi?
So ni leo nilikuwa nasubiri pia aniwekee hiyo pesa. So mimi nakushukuru sana Msafiree, from day one hujaniwacha. Daktari wangu pia namshukuru tu sana. Ndio hiyo sasa mimi nishapata hardware yangu, ndio hii kazi yangu naendelea nayo.
Yaani ulifungua tu hivi na ukaanza kazi immediately.
Immediate. Si unajua mimi nilikuwa nalia bana kila siku, nataka tu mambo yangu imesimama, ndio hii na hii uchumi si unaelewa pia. Bana. Ilibidi pia niite watu wa kazi wengine tuendelee tu immediately. Yeah.
Sasa una feel aje?
Mi na feel poa venye wamerudi sawa. Yeah, venye wamemrudishia vitu zake na funguo yake. Yeah, juu hiyo siku nilikuwa nimestuka sana venye walikuwa wanafanya fanya hivyo wameharibiwa. Yeah, thank God. Yeah.
Aje bro, so how do you feel now?
Mimi niko poa, nimeshamrudishia kila kitu kyake sasa hii niko poa, mimi sina shida. I think hakuna kitu tena unanidai.
Sasa hakuna, mimi sina bana nyinyi sasa.
Ama tena utaenda tena kwa daktari tena.
Pia siwezi enda kwake tena, lakini lazima wewe nyinyi mlikuwa na kiburi, ilibidi ba.
Na kwa nini umenifanyizia hivyo bro? Wewe ni uncle, wewe ni mimi ni miomba wako bwana. Mbona umeamua hivyo?
Ilibidi. Ilibidi sasa jueni anko yangu sasa hivi umejijua.
Unajua hizi ni vitu vya dunia zinapita tu.
Sawa ni ya dunia, lakini mi nashukuru pia mmenifungulia.
Ila uko sawa.
Niko sawa kabisa, mi sina beef na nyinyi sasa hivi. Si unaona tu kazi naendelea nayo.
So ule mwenye ako huko umeweka huko, ule ni ndio bibi yako mwingine ama ni mfanyikazi?
Si bibi, ni mfanyikazi bana. Mimi niliamua nitulie kwanza vile mimi nani alinifanya, si uliona tu. Imebidi tu nitulie, acha tu nifanye mambo yangu bana.
So sasa una feel aje wewe?
Na feel tu poa. Jua alifanya ile kitu tukarudi sawa.
Yeah, so nitamrudishia pesa zenye nilikuwa nimebaki nazo.
Uko nazo cash ama uko nazo kwa M-Pesa?
Niko nazo kwa M-Pesa, labda nifanye kumtumia.
Bro, unamdai do ngapi?
Anamdai 300K.
300K mpaka ya M-Pesa nini?
Hiyo ya M-Pesa amesema atatransact leo leo tumalizane.
Uko nazo?
But haziko complete, nitamtumia tu zenye niko nazo cause kuna zenye nilikuwa nishatumia.
Ngapi? Uko na ngapi?
Niko na around 250.
250. Sasa simtumii basi hizi. Bro, tumia kwa M-Pesa?
Acha tume kwa M-Pesa. Si akona, sijui kama akona hiyo uko nayo namba yangu. Tumetoka M-Pesa yangu. Nitakuletea Jeremiah Kongo.
Tume kwa namba gani? Tume kwa namba gani?
Yeah, 7460 hiyo.
So daktari amefanya kazi mzuri manze.
Daktari mimi nilimshukuru bana. Daktari mwenyewe alitii. Enyewe aliona pia kilio changu akanifanyia maneno.
So alikufanyia akiwa mbali, hizo stories zingine mliongea naye?
Hii ya mwisho tu nilienda tu nikafikiria kwa nyumba yenyewe Magi.
Call.
Nilimpigia nikamwambia tu warudishe kwa hali yao ya kawaida, lakini wafanye tu wanirudishie pesa zangu, wanifungulie hardware yangu mimi niendelee. Ya kabisa. Hiyo tu nilimshukuru hiyo kabisa.
Hiyo ni poa manze. So hata ukiwa mbali daktari anaweza kusaidia, si lazima sijui mkwe karibu naye nini. So
Huyo hata niliona tu hata akiwa mbali tu nampigia tu simu ananisaidia nikiona issue fulani ama rafiki yangu pia naweza mconnect pia kwake amsaidie.
Sasa usamee bibi yako basi mrudiane bro.
Kurudiana hiyo nayo nilisema siwezi msamea. Hiyo hata ikue aje ikue aje.
Umemtumia?
Confirm.
Jina ni na gani bro?
Jeremiah Kongo.
Jeremiah Kongo.
Sawa, mimi naona imeingia. Shafika.
Shafika?
Eh.
Utawahi rudia tena?
Sitarudia.
Umeogopa?
Naogopa sana.
Bro, hizo mambo umewacha.
Mimi unajua huyu ni
Samehea. Pia yeye anafaa kunisamehea.
Ati anasemaje?
Unafaa kumsamehea.
Hapana, hiyo nayo siwezi msamea.
Huwezi?
Siwezi msamea. Kulala na nguo yangu hiyo nayo hapana bro.
So bro, umechukua nani?
Mimi niko na Magi.
Uko na Magi?
Yeah.
So wewe utatafuta mwingine. Sasa uko single?
Sasa tafuta, niko single.
Acha kuwa tu single searching, lakini mimi kurudi tena hapana.
Naweza kusearch pia.
Lakini kenye mimi nilifanya tu, nilifanya tu juu ya hiyo.
Lakini umwambie sasa, unajua nimepata tu text to text na mtext juu yo mtoi na nataka hiyo pia ikome. Aya, asifanye hivyo tena. Ache kumtext juu ashaachwa. Yeah, ajipange venye sasa atalea mtoto.
Oh, so ujipange venye utalea mtoto. Huyu hata gharamia mtoto.
Tagaramia tu, lazima. Si mtoto ni wake.
Mi kwanza text zenyu nisipate tena mna textiana.
Pia anagharamia mtoto wako.
Si wewe sasa ulishasema hiyo story umeachana nayo.
Huyo mtoto mwenye uko naye si pia alikuzalisha?
Sasa najua, but sasa utakaa mbali na sisi kidogo.
Lazima atagharamia cause mtoto ni wake pia.
Yeah. Hiyo mi sitakubali.
Mimi sijasema arudi kwangu but ashughulikie mtoto huyu.
Sikia nikwambie, mimi siwezi kataa mtoto, unaona? Na siko sure kama mtoto ni wangu. Kama ni wangu, unajua mimi damu yangu inakuwaka nguvu sana. Kama nidanganya ndajua tu kusaidia mtoto, hiyo si shida, si issue. Ama aje baby?
Sawa tu basi.
Sawa.
Sawa, mimi kenye nilifanya Msafiree, seti nilofanya kwa ubaya. Unasikia, mimi nilikuwa nafanya wako na hiyo lesson, nasoma hiyo lesson, kitu ya mtu asiichezea. Ndio hiyo.
So kitu ya mtu usiwahi chezea.
Usichezea kitu ya mtu. Enyewe mimi pia nililia wakati huo, nililia sana niendelea na kazi yangu. Sasa hii nashukuru kabisa Msafiree umekuwa na mimi from day one. Ya daktari pia amenisaidia. Nawashukuru tu sana kabisa. Ya.
So unaona pia bro umejipanga vizuri nini, so hadi weko fit.
Iko sawa, iko sawa. Kama unaona huyo naye tunapelekana mzuri. Unaona huyo sio kaa Cyrus sasa hivi. Tunapelekana naye vizuri.
Huyo hawezi kuwa kama wewe.
Hawezi fikiana.
Ule mwenye ako huko ule mwenye ako huko nani ndio hatujaongelea, hatujaongea na yeye.
Huyo mwenyewe ako na heshima zake, sio kaa. Huyo achana, unaona sasa yako busy ako na customer. Sio bibi na sio nini.
Bro,
Ni mfanyikazi wangu bana.
Mbona ukaweka boy huko? Hapo ukaweka boy, mbona huko?
Unaelewa, lazima hapa kuna mwanaume juu ya kuinua hizo vitu mzee.
Huyu jamaa huyu anakuaga na mambo mengi sana. Najua kitu atafanya. You know.
Ah, lakini sasa Umerudishwa.
Mambo mingi gani sasa? Inaeleweka.
Si uko sawa, sasa hivi tuko free, tunaweza
Unafanya kazi poa bro, unajua kuweka hardware kama hii si rahisi.
Si rahisi la.
Naona kuna vitu mingi man. Ya mazi, so wewe ni kijana ambaye umejipanga
Kabisa, nimejipanga kabisa. Sasa nafikiria pia nitafute kidoshodosho mwingine, lakini seti nirudiane na Cindy, hapana, hiyo nayo siwezi.
Kidoshodosho bro, ni bibi unaita kidoshodosho?
Kidosho ya inabidi niseme kidoshodosho. Sasa mimi ni lazima
Vibaya. Atakufa vibaya.
nitakufa vibaya. Ah, ningekuwa nawe ndo ningekufa vibaya sana.
So wewe uko tu sawa juu amekuacha.
Eh, mimi niko sawa. Niko single na enjoy.
Huyu haenjoy kukuwa single. Haenjoy kabisa. Juu hata nimepata nimekuwa na simu ya huyu, nimempata amemtext text.
Mimi si mtext ati turudiane, sitaki arudi kwangu. Nataka asupport mtoto wake.
Sawa, si tufanye sawa, utafanya kugoja kwanza mtoto azaliwe ndio tuone kama ni wake, tu confirm kama ni wake.
Kama ni-
Sasa hiyo ni sawa, atalea mtoto. Yeah, but for now
Haina shida. Hiyo haina shida.
So mtaenda mfanye DNA ama?
Eh, itabidi.
Ha?
Ah, mimi damu yangu tu nikiona tu mtoto tu hivi ndajua kama ni wangu ama si wangu.
Mtoto akizaliwa. Eh.
Yeah.
Haya, sawa basi poa.
Cyrus, mi penye mtaenda tu mi nawaambia tu ukae poa. Kama kutakuwa na shida pia Cyrus unaweza niongelesha, au ni siwezi kusahau pia ni anko yangu.
Lakini msameane, unaona?
Mi nishawasamea, mi sina beef na wao.
Umepata mali yako kila kitu.
Nishapata kila kitu yangu, pesa yangu yote washarudisha kabisa.
So bro, si tutakuja kukupromote.
Yeah.
Yeah, ile tutaleta macustomer.
Mlete customer bana, Msikujage tu ati nini, mkuje tu na makastoma wengi bana.
Eh.
Ah.
Haya manze. So guys, hivyo ndio kumeenda manze. So jamaa amepata vitu zake. Ndio umetumiwa kwa M-Pesa, confirm imeingia.
Eh, ishaingia.
Yeah. So hardware yake ndio iko hapa hivi manze, ni kijana ambaye amejipanga vizuri, yako sawa. So ashapata mtu mwingine. Cyrus, sasa itabidi ujipange bro.
Ah, mimi sina shida, niko sawa.
Haya. Yeah, so guys, hivyo ndio kumeenda manze, stay tuned manze. Yeah. Daktari alifanya kazi mzuri manze. Yeah.